Kabisa na muktadha wa tukio lenyewe la siku ya uhuru. Kukumbuka kwetu matukio kutabakisha weledi wa historia pana ya nchi yetu. Na leo kwa kulizingatia hili nimeona ni vema sana nikaja kwa mwana historia hapa Mohamed Said, ambapo yeye atatueleza na kubwa zaidi leo hii ana shauku kubwa kabisa ya kutuambia hatua ama vituo kwa kituo kuelekea uhuru. Huu ndo muktadha wa mazungumzo yetu kwa leo. Mzee Mohamed Said, karibu sana Watanzania leo hii tukiwa tunakumbuka siku ya uhuru, basi ni vyema mwanahistoria ukahusika moja kwa moja na unataka kutuambia vituo kwa vituo kuelekea uhuru. Karibu sana.
Mimi ninaposomesha historia ya uhuru wa Tanganyika, wanaambia wanafunzi wangu, hebu nendeni kwenye Dictionary of African Biography.
Naam. Naam.
Ndani ya dictionary lile unakuta Waafrika ambao wamefanya makubwa katika bara hili. Sasa nawaambia nendeni mkamsome Kwegi Aggrey, Mgana huyu, wanasema ndio Mwafrika kwanza kupata PhD kutoka Achimota College, aliyekuwa Achimota College. Alafu mkishamaliza kumsoma yeye, namwambia nendeni mkamsome Kleist Sykes. Hawa watu wawili hawa walikutana hapa Tanganyika mwaka 24, na Kwegi Aggrey akamuuliza Kleist, nyinyi Waafrika hapa mna jumuiya ya Waafrika? Akaambia hatuna. Kwa nini? Akasema ndio ilivyo. Akawauliza, je, wazungu waisha na watu wengine wana? Akasema wana. Sasa nyinyi mnawasiliana vipi na serikali? Akaambia sisi tunaye mwakilishi Father Bonnet kutoka Mission ya Minai. Akaambia hapana, lazima nyinyi muwe na chama. Ndio mwaka 29 Kleist akawakusanya wenzake wakaanzisha African Association. Sasa African Association hii ndio ikaja kuzaa chama cha TANU, lakini 48 walibadilisha jina, baadaye kwa African Association ikawa Tanganyika African Association. Sasa hapa hiki ndio kituo chetu cha kwanza. Labda kama utataka nikutajie majina ya waasisi.
Ndio. Si haba, ni siku yenyewe leo ya kuwafahamu. Ndio.
Aliwatia hima alikuwa ni Kwegi Aggrey wa Ghana, lakini waasisi wa African Association ni Cecil Matola. Huyo alikuwa mwalimu wa shule. Kleist Sykes. Kleist Sykes alikuwa mwanamji na mfanya biashara, mtoto wa mjini, the townsman.
Mtoto wa mjini.
Mwenyewe binti yake alimuita katika biography alimwandikia alimuita the townsman, mtu wa mjini.
Ndio.
Alafu unakutana mzee bin Sudi Manyema, huyo babu yangu. Alafu unamkuta Zibe Kidasi, Ibrahim Hamisi. Ibrahim Hamisi kakipata karibu na nyumba yetu, babu yangu.
Ndio.
Ali Said Mpima, mtaa wa Mkunguni na Livingstone, na nyumba yake mpaka leo ipo. Hii Mpima hii ni kwa sababu alikuwa akipima viwanja vya kujenga majumba.
Ndio.
Rex Kusi na Rawson Watts. Hawa wanasema walitokea Mombasa, Kenya.
Ndio.
Hao ndio waasisi wa African Association, kituo cha kwanza hicho.
Kituo cha kwanza hicho.
Haya, sasa vita vimekuja, vita vimemalizika, vya pili vya dunia.
Vita vya
Vita vya pili vimeleta mwamko mkubwa sana wa sasa nchi za Kiafrika zinataka nchi zao. Hata Waingereza wakasema kuna upepo mkali unapiga sasa hivi, watu kutaka nchi zao. Sasa unafanya nini? Ndio uongozi wa taa umeshikwa na wazee, ikabidi afanyike mapinduzi 1950, na mapinduzi haya yaliongozwa na watu hawa
wawili.
Kibwana Hamza Mwapachu, yeye alizaliwa 1913 akafariki 1962, na Abdu Sykes. Abdu Sykes alizaliwa 1924 akafariki 1968.
Naam.
Hawa wakaongoza mapinduzi kuwapindua wazee, kuwatoa. Na wakati ule rais alikuwa Thomas Plantan na Clement Mtamila ndio alikuwa katibu.
Nani Plantan anapotolewa katika uongozi ule, yeye hakujihusisha sana katika siasa, lakini Clement Mtamila alibakia, na ilipoundwa TANU yeye akaja kuwa ndio chairman wa TANU. Zamani kulikuwa na President Julius Kambarage Nyerere na kulikuwa na chairman Clement Mtamila. Na sasa TANU ikapokea,
Sana TANU hasa inaingia kwenye hatua ya kipindi cha ngapi? Cha pili?
unaweza kusema kituo cha tatu. Kwa sababu hiki cha kipindi cha pili ni African Association Tai ya mwaka iliyopindua, ambayo uongozi ukienda kwa President Dr. Vedasto Kyaruzi na katibu Abu Sykes. Hawa wakatengeneza kamati ya siasa ndani ya TAA,
Ndio.
inaita TNA Political Subcommittee, kitengo maalum, na wakamleta mtu mmoja muhimu sana. Huyu mtu anaitwa Earl Seaton. Huyu alikuwa mtu mweusi, lakini anatokea Bermuda.
Wapi uko Bermuda?
Bermuda katika visiwa vya Caribbean huko.
Sasa.
Alikuwa rafiki yake sana Chief Thomas Marealle, na ndio alimleta Moshi. Alisoma naye Uingereza, akamleta Moshi, akamwambia bwana, njoo ufungue ofisi ya uwakili Moshi. Na yeye Earl Seaton ndio alipeleka ile petition ya mgogoro wa ardhi wa Meru, ndio alikwenda yeye, alikuwa mkalimani, ndio alikwenda na Jeff Kirilo Umoja wa Mataifa mwaka 52 kuzungumza maonevu ya Waingereza katika nchi, kuwanyang'anya mpaka ardhi za wananchi. Bahati mbaya Earl Seaton hawamtaji watu na Earl Seaton walimchukua kama mshauri wa hizi nchi zilizokuwa chini ya udhamini wa Uingereza. Na ukisoma ripoti ya Abu Sykes ya mwaka 51 anaeleza kipindi chao alichochukua uongozi, anamtaja Earl Seaton ndani. Kwa tumemleta huyu atusaidie katika kupambana na Uingereza. Sasa Earl Seaton akawaambia, kama nyinyi mtakuwa mnapoteza muda wenu mwingi kubadilishana petition, Waingereza mkuzambieni nimejibu hivi, mtakesha mpaka kiama hampate nchi yenu. Nyinyi fungueni mazungumzo na UN na UNO.
Sasa.
Hawa ndio walioleta hapa. Na UNO walikuwa wanaleta kila mwaka, walikuwa wanaleta ujumbe hapa kutizama Afrika wafikia hali gani katika nani, katika maendeleo ya uhuru. Na ujumbe wakaja wa kwanza ulikuja 1948, lakini ulikuwa hauna kitu. Ujumbe ulipata kazi 1951.
Okay, ambapo hapo tayari kituo cha tatu sina shaka hicho.
Kwa sababu gani? Kulikuwa na vyama viwili sasa hapo, vyote vina nguvu na vyote wanachama wanaingiliana. Kulikuwa na TAA hii ya kina Abu Sykes, Vedasto Kyaruzi, alafu kulikuwa na TATA, Tanganyika African Government Service Association, ambayo president wakati ule mwaka 51 hiyo alikuwa Wilbert Mwanjisi. Huyo mtu hatari sana siasa Wilbert Mwanjisi.
Wilbert Mwanjisi.
Wilbert, wao walizaliwa kama saba hivi na wote kusoma nao darasani wao wanachukua namba ya kwanza. Alikuwa na mdogo wake Roland. Roland kafariki miaka hii mwaka jana nadhani. Roland Mwanjisi. Yeye huyu Roland Mwanjisi alikuwa TANU na kaka yake Roland na kaka yake nani Wilbert wote TANU. Ha? Hawa walikuwa madaktari watano. Madaktari watano. Nani John Alif ameandika kitabu hapo. Na si kama walikuwa madaktari tu, vile vile walikuwa ni wanasiasa. Wanasaidia kusukuma mambo mbele. Alikuwa hapo Joseph Mutangaro. Joseph Mutangaro ndo Mtanganyika wa kwanza kupata degree ya udaktari. Alafu alikuwepo Luciano Sere, alikuwepo Michael Rugazia, alikuwepo Vedasto Kyaruzi na Wilbert Mwanjisi, madaktari watano hawa. Na hawa walikuwa na grupu yao wanaita Action Group.
Sasa walichangia vipi hawa, ikiwa tunakwenda katika kuitafuta kituo kwa kituo mpaka siku ya uhuru? Walichangia vipi kupatikana kwa uhuru?
Kwanza walishiriki katika kutengeneza katiba, mapendekezo katiba. Nani Governor Twining alitoa changamoto kwa Afrika. Nyinyi mnataka uchaguzi kura moja Kura moja mtu mmoja, hebu tupeni mapendekezo tuone mnataka nini. Katika mapendekezo yaliyotolewa yalikuwa na maana sana, lakini yaliyokera Uingereza ni haya yaliyotolewa na Tanganyika African Association Political Subcommittee, ambao wajumbe wake Sheikh Hassan bin Amir, Saidi Chaurembo, Dr. Vedasto Kyaruzi President, Abdul Said Secretary, John Rupia na Stephen Mhando. Stephen Mhando sifa yake ilikuwa lugha ya Kiingereza, wenyewe wakamwita Mwingereza wetu. Itaandikwa petition, akwambia Stephen, hebu pitia, je, imekaa vizuri? Waingereza watajua, watatustahi sisi kwa kuiheshimu lugha yao, kuifanyia haki lugha yao. Stephen Mhando, na jina lake hasa yule ni Stephen Abdallah Mhando.
Ndio. Mm.
Yeye na ndugu yake wote walikuwa kwenye TANU. Ndugu yake aliitwa Peter, lakini alifariki akiwa mdogo sana, maskini, mwaka 58.
Ndio. Mhm.
Kituo cha ngapi hicho?
Ndio.
Kituo cha ngapi?
Tunakwenda cha nne bila shaka baada ya kutoka cha tatu.
Sasa umeniuliza nini mchango wao?
Naam.
Watu hao na akili hizi wakikutana kuandika kitu kitakuwaje? Wakamwambia Mwingereza, sisi tunataka kura moja mtu mmoja kwa miaka 13, sio kuwa unachagua tu, Chief Kidama, kwa hiyo wewe utakuwa mbunge, nani huyu alikuwa Machame kule, chifu nani watakuwa mbunge. Hapana, sisi tunataka watu wapige kura, na baada ya miaka 13 muondoke, mtupe nchi yetu. Hawakufurahi, hawakufurahi Waingereza, ilikuwa kera sana.
Walichukua hatua gani?
Mafukuza wote hapa, wapiga transfer. Hamza Mwapachu akajikuta katika ile kamati, mmemsahau kumtaja na Hamza Mwapachu kwenye ile kamati ya TS Political Subcommittee.
Mm.
Hamza Mwapachu akajikuta yuko kisiwani Ukerewe. Kisiwani mwenyewe nani alikuwa akimtania nani Dr. Verosa, Dr. Kyaruzi akimwambia Juma Mwapachu, akawa babako wale Waingereza walimfunga kisiwani, sijui mwenyewe alikuwa anajua alikuwa jela.
Sawa, hatima ilikuwaje?
Kyaruzi akaenda akapelekwa transfer Kingolwira Morogoro, akatibiwa nani prison pale, nani wafungu, alafu akawa anafanya ukaidi na kuja Dar es Salaam kuendeleza harakati, wakamtoa hapo akampeleka Nzega. Sasa njoo Dar es Salaam tukuone. Naam.
Ndio. Sawa, hatima ilikuwaje? Kwa sababu kikubwa tunataka tuone mpaka sasa uhuru unakabidhiwa kwa Mwalimu tarehe 9 Desemba.
Baada ya hapa Dar es Salaam kuondolewa viongozi wale, Abdu alifanya safari mbili, kamfuata Hamza Mwapachu kisiwani kule Ukerewe na Sio. Tunafanya nini? Safari ya kwanza Hamza akamwambia Abdu, kwanza sasa badilisheni mfumo wa ofisi, wekeni mtu tutamlipa mshahara. Akawekwa mtu mmoja anaitwa Alexander Tobias pale, full time yuko pale na unamlipa mshahara, lakini bahati mbaya sana alikuwa hamjui, alikuwa special agent. Siri zote za taa alikuwa anawapa Waingereza. Na ukienda kwenye agenda ya kuanzisha chama cha TANU, agenda ya kwanza kumfukuza kazi Alexander Tobias. Akawaambia, afu akaenda mara pili, mara pili ndo akamwambia sasa ni kumpata mtu wa kuongoza taa kuingia katika uongozi mwaka 53 ili 54 tuje na TANU. Lakini Abdu akimtaka Chief Kidaha, David Kidaha Usukuma kule, lakini Chief Kidaha hayuko tayari kuchukua nafasi ile.
Ndio.
Ndio Nyerere 52 amekuja. Na Nyerere na Hamza Mwapachu walijuana muda mrefu toka Makerere, walikuja Tabora, walikuwa wote viongozi pale wa taa. Akamwambia huyu Nyerere ndio aingizwe katika uongozi, huyu Abdu umsaidie. Hapa nikisema umsaidie, sengine unaweza uweze kuelewa.
Mm.
Maana ilikuwa watapiga wanachama watachagua, watasimama kwa wanachama wachaguliwe nafasi ya urais, Abdu Sykes na Nyerere. Nyerere kwa siasa za mwaka 50 Dar es Salaam hii asingeweza kumshinda Abdu Sykes. Abdu Sykes chama chenyewe kuanzisha babake, na yeye mwenyewe alikuwa kiongozi pale, nafasi ile alishika babake. Na kubwa zaidi, Abdu alikuwa mfadhili katika wafadhili wale wanne wa chama hapa.
Mzee Rupia, Dossa Azizi, Abdul Ali Sykes. Vipi utakwenda wewe ingia utoe mtu? Lakini ikafanywa mipango madhubuti, ukafanywa uchaguzi Anatole Hall. Hautaji uchaguzi, uchaguzi muhimu sana. Nyerere anawakabili watu ambao hawajui, lakini ile kamati ya ndani ile iliwataka ile political committee kina Hassan bin Amiri, Hamza Mwapachu, wakashakubaliana kuwa apewe uongozi Liberia.
Okay, ni busara gani iliyotumika na kwa hekima ipi iliyoamua uamuzi huo?
Ilikuwa hivi, India wameingia kwenye uchaguzi vyama viwili,